Kwa majina naitwa TZ Mdanta. Ni member kutoka Wadanta MG, yani Wadanta Music Group. Sisi ni wasanii wa kizazi kipya kutoka Makambako mkoani Njombe. Yeah.
Sawa. Turn Me On ni ngoma yako na ndo umefungwa nayo siku ya leo.
Yeah.
Kwa nini unaikubali kuliko zote?
Kwanza kabisa Turn Me On ni moja ya project ambayo ilikuwa special sana. Ukiacha kwamba ilikuwa dedicated ya kuhusiana na story fulani kwenye maisha yangu. Pia ni project yangu ya kwanza kabisa kwa kui-release as official project. Yeah, ilikuwa ni project yangu ya kwanza kabisa, ilikuwa very deep project, yani it's like story yake kidogo ilikuwa inanishika zaidi.
Unahusika nayo yani.
Yeah, iko inanihusu zaidi, plus si mimi tu, hata nilishirikiana naye. It was like something ambacho kilitukuta wote. So
Tusimulie hapo. Maana pia umeimba ung'eng'e huu mwingine hatujaelewa.
yeah, in short, humu ndani tulikuwa Turn Me On is like namwambia, namuelezea jinsi ambavyo mpenzi wangu ananifanya na nazidi kumpenda siku baada ya siku kutokana na vitu ambavyo ananifanyia. Yeah, utaona mle ndani nimemfananisha mpenzi wangu na kama Michelle Obama, like yeah.
Anakoleza moto.
Kwa hiyo vitu kama hivyo. So by that time man, nakumbuka tulitukuta tu at the moment mimi na Zadi tulikuwa tupo kwenye relation nzuri sana, yani kila mtu kwa upande wake mahusiano yake yalikuwa yanaenda so good. Kwa hiyo tulipokutana mimi nikamwambia na idea fulani inaitwa Turn Me On, like I don't know, nataka nipate kitu ambacho kitakuwa kina hisia like melodic hivyo. Sasa tukaanza kutengeneza kutoka hapo foundation. Kwa hiyo huwezi amini siku nzima ituchukua tukaanza kuunda kitu, lakini by the time tunaanza kuingia studio na kurecord ilichukua tu masaa kama matatu, kila mtu alikuwa yuko out.
Tayari.
Imagine mpaka producer alikuwa amemaliza kumix within 3 hours. Kila mtu yani akisikia ile ngoma anaona the way ina hisia ina nini, umesikia mwenyewe.
Na
Kwa producer akawa ameipenda pia yeye mwenyewe akaifanyia haraka kuimaliza, na pia mimi nilivyoipokea tu nikaisikiza nikamwambia bana, let's go, tukichi kitu twende Dar es Salaam tukaishoot hii kazi.
Hii kitu.
Ndio ikawa safari hapo ilipoanza, tukaelekea Dar es Salaam kushoot video, na of course it's most of video ambayo niliwahi kuishoot kwa gharama zaidi kwenye career yangu mpaka leo ilikuwa ni Turn Me On.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Uliyemwimbia Turn Me On yupo mpaka sasa hivi?
Yeah, yupo lakini bye. No, yeah, I understand.
Ila upo naye. Maisha ya mahusiano bana.
Vitu.
Sawa bana.
Yeah.
Uzio bana, hapa tulikuwa tunauliza wasikilizaji ama msikilizaji kwamba ni kitu gani anapenda leo kushare na mpenzi wake. Tumevisikia vitu vingi sana. Wewe ni kitu gani ambacho leo unatamani kumwambia mpenzi wako hapa kupitia 101.3?
Yeah. Mimi kwanza kabisa nilikuwa natamani ajue, unajua sio rahisi KUMUAMINISHA mtu kwamba unampenda. So ni yeye anajua kwamba mimi nampenda kiasi gani, lakini nahisi anajua, ila nahisi hana hakika, maybe I don't know. Unajua haya mahusiano huwezi kumjua mtu upande wa pili, lakini nilichokuwa nataka nimwambie, anatakiwa ajue yuko na mwanaume ambaye anampenda, na hahitaji kusikiliza watu maybe wanamjijaji kwa muonekano fulani, maybe jamaa yuko hivi atakuwa na watu wengi. No, asisikilize hizo vitu vyote. I like to focus, tubaki sisi kama tulivyo. Napenda jinsi ambavyo tunaenda sasa hivi. Kwa popote alipo yeye anajijua, napenda ambavyo mahusiano yetu yalivyo.
Kwenye kujijua hapo, wewe huwezi kumtaja mmoja tu yani. Ajue kwamba niko peke yangu au wote unaita kina Lucy.
Ah, no, yeye anajijua.
Unajua kuna
Mi definitely, unajua mimi siwagi mtu wa, unajua ni mtu wa kucommit. Moyo wangu mimi ni mtu wa kucommit, nikimpendaga mtu I'm just focus kwenye sehemu moja tu, siwezi kujigawa.
Kwa hatuwezi kumtaja.
Yeah, ila sidhani kama story ni tayari.
Kuna kichekesho fulani hivi actually alikuwa ni nani kama sio Steve, kuna mtu alikuwa anafanya hiyo kichekesho kwamba huyu anaitwa Tutu, si ndio?
Unajua? Yeah. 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 Yeah.
Lakini yeye akishampenda anamuita Mariam. Akikutana na Janet tena, wewe bwana, mimi ninavyokupenda mimi Mariam ndio jina zuri, kwa hiyo nitakuwa nakuita Mariam. Kwa hiyo wote anawasave Mariam.
Okay.
Umeona, anawaita Mariam wote. Kwa hata ukitumia Tutu akitumia namba ngeni, bana mimi Mariam, sawa. Umeona? Yaani akwepeshi macho kwamba yani hataki shida kwamba awe anachanganya majina.
Ni moja tu.
Lakini hata pia akiwa amekosea, akipokea tu jina lo nani? Akisema Mariamu, sawa. Au akisema Mariamu niambie, yani inakuwa ni moja kwa moja.
Hiyo ni moja ya technique.
Kwa hiyo nikajua hapa na wewe labda utatuandalia jina bwana ni Lucy tu. Kwa hiyo kumbe wote
Mimi binafsi yangu unajua napenda sana pia mahusiano ambayo yako kidogo na privacy.
Mm.
So like hata yeye nadhani sio mpenzi wa kuwa kwenye media, ungekuwa unaona anani escort. Like, sio kwamba hawezi kuinuka akani escort, ana uwezo wa kufanya hivyo, lakini nadhani anapenda sana kuona mimi wakati nikifanya mambo yangu baadhi ya kazi, ananipa some privacy.
Mm. Mm. Okay.
Na mimi akiwa ana shughuli zake za kikazi, sometime huwa ana chill out.
Mm.
Simfuatilii kwenye kila kitu, unajua ile kupeana nafasi, kila mtu anahitaji kama binadamu nafasi yake kidogo.
Mm. Tumefuatilia sana mambo mengi ambayo yanahusiana na mahusiano, mapenzi. Tulikuwa tunawasimulia watu hapo kuhusiana na hiyo drama ya Korea inaitwa The Interest of Love, ambayo lengo kubwa ni kuelezea namna ambavyo maana ya mapenzi ilivyo
Yeah. Yeah.
bila kupepesa macho. Yani wewe mwenzetu sasa hivi una mahusiano, ulishaipenda, unaimbia watu kuhusiana na mapendo, mapenzi.
Mm. Mm.
Unaelewa nini kuhusiana na upendo au mapenzi kwa ujumla?
Kwa upande wangu, kwa ujumla, mimi ninavyoelewa mapenzi ni kitu ambacho kinahusisha watu wawili kwanza.
Mm.
So chochote ambacho kitaongezeka nje na hapa is a red flag.
Mm. Okay.
Yani chochote unachoona kinaanza, ukiona unaanza kuwa unapokea ushauri kuhusu mahusiano yako nje na akili yako, kuna tatizo.
Mm. Okay.
Kwa mimi ninachoelewa mapenzi yanatakiwa yawe ni watu wawili, so mkibishana, mkipishana, jaribuni kusolve nyinyi as nyinyi, kwa sababu mnajua mlikoseana vipi, kwa kiwango kipi, unaweza kusamehe huwezi, wewe ndio unajua.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Lakini ukianza kuwa kila kitu unapeleka kwa watu, unamshirikisha rafiki, like unajua kabisa rafiki yako atakwambiaje, tupo tunakula gambe sehemu, kwa hiyo lazima ushauri utaotoka unajua piga chini nini na nini, you understand these things.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo watu waga siku zote hawafurahii kuona mtu unafika, ndio maana wanakuambia tunajua mtaachana tu.
Mm.
Ila sio, haiko hivyo. Mimi siamini kwamba lazima kila mtu anayependana na mtu ataachana.
Okay. Sawa. Mbali na hii Turn Me On, kuna kazi nyingine tushai kuiandika ambayo ilikuwa inatuhusu sisi kwenye mahusiano.
Yeah, sipo zingine ni heartbreaking, si unajua, kwa sio kila siku kwamba tuna enjoy.
Au ndio hii Susa? Wenge na Susa ipi ilikuwa inaku?
Susa was the track, lakini baadaye ili switch kutokana na sio kwamba nili switch kuandika, lakini mimi nilifanyaga like kwamba nimesusa.
Uh-huh.
Nilikuwa by that time nimeamua kuachana na masuala ya mahusiano na nilichill out kwa kweli, yani karibu mwaka mzima mimi nilikuwa sihusiani na serious na uhusiano kabisa.
Mm. Ah, yani mahusiano hayo ulikuwa unachuna unapita pita tu kama kuku.
Whatever they call it bwana, lakini watoto wa siku hizi wana majina mengi, vitu wanaviita whatever, mara sijui unajua.
Wewe mwaka ukae bila mahusiano ndugu yangu kuweza.
Kwa hiyo yani sasa inawezekana bro, mahusiano, unajua relationship, unajua watu wanashindwa kutofautisha relationship na masuala ya kutana kutana juu juu, this is one night stand, this, yani kuna mahusiano, unajua kuna uhusiano bro, yani wewe mwenyewe unatakiwa ujue unapokuwa kwenye mahusiano, hata wewe mwenyewe unaelewa, hata kuna mshipa wa akili unakuwa unafanya kazi hiyo kwamba nina mwanamke sasa hivi, unajua kuna namna lazima wewe unajua uko responsible.
Mm. Ah, hapo sawa, hapo nimekuelewa. Mm. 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 Yeah. Mm.
Kwa ukiona kuna unaona yani wewe mwanamke wako hata akudisturb kwenye chochote, like unajua wewe pengine sio mtu ambaye una uhusiano naye, ana mtu ana mahusiano naye actually.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi naamini uhusiano, yani ukiona mtu una mahusiano naye lazima unaelewa taarifa zake za muhimu, unajua yani mna vitu mna share, haiwezi tu kuwa juu juu hivi.
Okay. Eh. So hii Susa ilikuwaje?
Susa bana ilikuwa ni by the time wakati mimi nimetoka kuachana na mwanamke wangu, and I was like nimejaribu kuchase, unajua nimemfuatilia,
Mm.
unajua yani kama mwanaume nisikate tamaa, lakini unajua unamfuatilia mtu mpaka unasafiri.
Hey.
Can you imagine, inabidi umsafirie hata nauli ina cost hapa Mwanza pengine.
Yani eh.
Si unaenda tu kumhamisha, pengine labda nikifika anione mwenyewe tuongee mwenyewe, sio kwenye simu atanielewa, unajua.
Face to face, ndio.
Na by that time nilikuwa na date na somebody, sitamtaja, lakini alikuwa ni mwanamke ambaye she's very rich tuseme, plus IQ yake, alafu alikuwa ni mtu anafanya kazi nje ya nchi.
Eh. Ndio. Mm.
So ilikuwa ni issue ngumu sana, yani unajua unapodropiwa yani kwenye ile sehemu ambayo ilikuwa inakufanya unatamba, yani bro, it was hard.
Mhm. Eh.
Yani
Nani alikuwa na makosa kati yenu?
I think wote tu, sio kwamba upande wangu tu, hata yeye, kwa sababu unajua by that time alikuwa ametoka, tunapokuja kukorofishana alikuwa ametoka, alikuwa yuko nje ya nchi for 2 years anafanya kazi Uganda.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati anarudi, kuna vitu tu vilianza kwenda tu tofauti na mwanzoni.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo nilianza ku experience tofauti, plus Unajua nilikuwa nategemea vitu vingi like mtoto.
Mm.
Kwa hiyo yani unapokuja kukutana na mtu like alikuwa anakwambia na mwanao na nini, unajua ilikuwa ni moja ya heartbreak kubwa niliipitia, moja kubwa, yani ilikuwa ni nzito.
Eh. Ndio. Ah.
Kudanganywa kwamba ana mtoto wako plus whatever.
Eh.
Yani nilikuwa niko na vitu vingi mimi nategemea nikimuona najua ana mtoto wangu wa mwezi sijui miaka mmoja na sehemu hatujaonana.
Mm. Mm.
Kwa najua ana mtoto wangu, lakini chat naye anakuambia kabisa na mwanao, unajua anakutumia picha.
Mm.
So lakini nilipokuja kukutana naye, unajua mambo ya ndugu na kila kitu, ukituma picha ndugu anakuambia tu bwana, wewe bwana wewe bwana we.
Sio, ipo mbona imekaa kushoto eh.
Kwa hiyo ilipokuja ile ilini break vibaya sana of course.
Ah,
Kwa nadhani ndio ilipokuja Susa, I was like I'm done, sihitaji tena masuala ya mahusiano.
bwana we.
Kwa
Kumbe ni wenge tu eh.
lakini umeona, ikawa ndio hivyo, but maisha yanaendelea, una move on. Mimi naamini hilo ilipita tu mwaka, miaka miwili, basi unasahau, unasamehe of course, maisha yanaendelea.
Mm. Okay. Eh. Sawa. Tuzungumzie kuhusiana na mambo mengine. Sasa hivi bwana, vijana tupo sana huku Facebook, Instagram, TikTok, X na vitu kama hivyo.
Yeah.
Unafikiri ujio ama matumizi makubwa katika hizi platform za social media zinaharibu kwa kiasi gani mahusiano na zinaboresha pia kwa kiasi gani mahusiano? Tuanze kwenye kuboresha kwanza.
Kwenye kuboresha.
Mm.
Siku hizi nadhani kwenye kuboresha pia ni kupo kukubwa tu.
Mm.
Sio tuseme tu ina negativity peke yake. Uboreshaji umekuwa mkubwa. Kwa mfano imagine kwanza kuna imeleta tu masuala ya kuimprove vitu. Kwa mfano mtu anakuambia tu niko somewhere, auoni, anaweza tu kumwambia hata weka status.
Mm. Yeah.
Weka, unajua hata akiweka status inaeleza yuko somewhere sehemu fulani.
Mm.
Akisema niko Mwanza, niko sijui ya Dodoma, unatokea ukisema tu hata post chochote kinachoweza kuashiria ya anaweza kuprove hicho kitu.
Mm. Kuonyesha eh. Mm.
Hiyo ni moja tu ya benefit kwamba kuna namna pressure tunapunguziana.
Mhm.
Alafu pili, ni enjoyment kwamba unajua ukiwa kwenye mitandao ya kijamii unavyoona mahusiano pia watu wengine inakufundisha baadhi ya vitu na wewe kujua kwamba maybe mimi simfanyii kitu fulani mpenzi wangu, simtoi out, siendi naye date zozote hivyo.
Mm. Mm. Mhm.
Yani unaweza ukajifunza vitu kupitia mitandao. Ina watu, nadhani kuna watu wana influence hivyo vitu mitandaoni, wanafundisha mahusiano kwa wingi sana.
Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo unaweza ukajifunza vitu hivyo. Kwa hiyo kuna namna ambayo mitandao inachangia nguvu kubwa sana pia mahusiano kuwa yanakaa vizuri kama unaenda nayo positive.
Mm. Vizuri.
Yeah.
Yeah. Na tumeharibiwa na nini kwenye kupitia mitandao ya kijamii kwenye mahusiano?
Pia na yenyewe imekuja na shida yake, lakini kwa wale ambao wana mambo mengi.
Mhm.
Kwa mfano una WhatsApp yako, watu siku hizi wanategemea kuwa hided.
Mm.
Mtu anakuhide au anasema anakumute ili mradi tu usione status fulani, na ni mbaya kwa sababu kama kuna hiyo option imekuwa ni mbaya sana sasa hivi.
Mm. Eh. Ndio. Mm. Mm.
Kwa pia kuna watu ambao wanatumia mitandao au kuna namna wanaitumia mitandao hiyo hiyo kumfumania mtu. Unajua alikuwa ameshare kitu fulani, haku expect kama mtu ata notice hata mistake ndogo.
Mm. Mm.
Baadaye kuna mtu ana notice hata mistake ndogo tu, maybe umeposti umefikia hoteli.
Mm. Okay. Eh.
Unaweza ukafanya mistake ndogo kwenye kioo tu, kuna kitu kikaonekana padogo, hata kiatu kivuli, unajua.
Kivuli hichi cha nani? Eh.
Alafu sasa wewe lengo lako ushie kwamba nipo hoteli kali nini, umefikia mpenzi wangu nimefika hapa.
Ndio. Mm.
Kumbe umefika na mambo yako. Sasa lazima tu itakubamba. Kwa hiyo sometimes inaleta mistake, lakini ina mazuri na mabaya yake kama hivyo.
Take yako ni ipi kwenye hiyo yote ambayo tumezungumzia kwenye mitandao ya kijamii?
Take yangu mimi nadhani watu wajaribu kubalance. Kila kitu kinahitaji balance.
Mm.
Don't usi overuse kitu.
Mm. Mm.
Unapotumia mitandao ya kijamii isikuchukue kiasi kwamba sasa ukadhani ni real life.
Mm.
Kuna watu pia wanafanya, unajua mahusiano ya watu wengine yanaenda kwenye hali mbaya. Kwa mfano unaweza kukuta mpenzi wako anaonaga watu wanaenda Dubai huko kwenye majangwa nini, anadhani is cheap.
Mm.
Unajua anaona tu labda Zuchu kapelekwa jangwani na Diamond.
Yeah. 2000 tu hapo.
Yeah, anajua, unajua ataweza akamfanya mpenzi wake akae kwenye pressure kubwa sana ya utafutaji ambao yaani hata hakuwa na haja nayo.
Eh. Eh. Mm. Okay.
Akataka tu nimpeleke mpenzi wangu Dubai maana anapaota, anashinda anapangalia Instagram.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo wajaribu kubalance hivi vitu vina wenyewe. Ukiona watu wako huko mahusiano yao yana hiyo level.
Mm.
Wewe jaribu kufly na mahusiano yako kwenye level yako.
Okay. Mm.
Kama level yetu sisi tukila Maharage na ugali ndo tuna enjoy, tu enjoy level hii.
Yeah. Mm.
Tusizidishe tamaa tukaanza kuwaza bwana tule kuku kila siku kama kina fulani.
Mm.
Mbona ndoa yao au mahusiano yao wao wana enjoy sana kwa sababu wanaishi expensive. Hapana.
Mm. Mm.
Mapenzi sio kwa sababu ni gharama, hapana. Unaweza enjoy tu mahusiano hivi hivi.
Mm.
Ukiwa una kitu, unacho, wote tuna haki ya kupenda na kupendwa.
Okay. Namna ambavyo wewe unazingatia tuseme nini red flags zako ambazo ukikutana nazo yani bana mpita hivi bana.
Cha kwanza mimi nilianza kujifunza kuhusu, unajua mara ya kwanza nilikuwa sizingatii masuala ya red flags.
Mm.
Ila ilinibidi tu kutokana na mazingira ambavyo yalikuwa yanaenda.
Mm.
Unaona? Kuna muda unakuwa unapitia kitu, unaona kabisa yani kwamba this is a red flag. Lakini wewe moyo wako unaamua tu kusema ah, amna, atabadilika tu, atabadilika.
Mm. Unakaza. Eh.
Unajua unajipa moyo.
Mm.
Lakini unaelewa kabisa hii ni mbaya. Ila maana ndo ndivyo kwa naishi mara ya kwanza nilikuwa nasema ah, itakuwa poa, itakuwa poa pale, hapa na pale, tuache hili, tuache hili. Lakini mimi siku hizi bwana, kiukweli nikiona red flag hivi, oya, moja wapo tu yani kuna namna mtu nikianza kuona nikipiga simu zangu kuna namna zile wiki zinapopokelewa mara unajua response tu ya kwenye simu inaleta shida.
Mm. Hazipokelewi, eh.
Text zikitumwa zinajibiwa masaa 3.
Mm. Bwana we.
Unaelewa yani nikishaanza kuziona hizi mambo tayari huwa naanza kucharuka, najua this is red flag.
Mm. Mm.
Kwa sababu utaona tu mtu kama unajua ni kama umemfunga chain unamburuza aje.
Mm.
Wakati yani mahusiano yanatakiwa yaende pande zote.
Wote mvutane, yani wote mkutane katikati mnavutana eh.
Tuvutanage. Sasa unaona mbona kama namburuza mwenzangu?
Mm.
Tayari unajua yani red flags mwenyewe unaziona kabisa hii dalili si nzuri.
Mm.
Na wewe mwenyewe ila tu unajaribu kujipa ubishi kwenye kichwa chako.
Okay.
Lakini unaelewa since day one kila mtu anakuwa analijua hilo.
Mm. Mm.
Anajua hapa mpenzi wangu alikuwa ana hii tabia, alikuwa anijibugi hivi.
Ndio. Mm.
Unaona tayari ameanza anajibu hivi.
Mm.
Siku hizi ilikuwa labda alikuwa anakusikiza ukimwambia bwana sitaki ujaze mashosti zako nyumbani hapa bwana, mimi sijisikii tu vizuri, nakosa uhuru.
Mm. Mm.
Lakini unaona ameacha kukusikiliza, bwana utajua mwenyewe nini, unajua yani ana react tofauti na ambapo mlikuwa mnaishi mwanzoni. Mwanzoni alikuwa na heshima kwenye mahusiano, unaona privacy yote imeisha.
Mm.
Umeshaonaga hivi unakatisha uwanjani labda kwa nyumba umepanga, tuseme hizi nyumba za kupanga, unapita uwanjani unarudi nyumbani unakuta watu wamekaa pale wanajadili jadili chochoro ya uani, wakina mama akina dada, unakuta umekatisha ndugu yangu wamecheka sana.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Unajua ile kwa mwanaume inamletea, unajua ile unakosa kitu fulani, unakuta tayari inakata.
Ndio. Inakata.
Kwa hiyo ujue tayari privacy yako iko kwa watu, kwa nini wamepita wanacheka?
Mm. Mm.
Unajua ujue kuna kitu watu wanakifahamu, wewe hujui.
Eh, hujui. Tumechora tattoo hapo.
Yeah.
Tushai kushawishika kumchora tattoo mpenzi ambaye tumempenda sana.
Bado ndugu yangu moyo huo sijaupata bado, najaribu kujifikiria, lakini naona sioni kama mimi nikimchora tattoo mpenzi wangu ndo nitakuwa nimemthibitishia hicho.
Eh. Mm.
Yaani natamani mimi mpenzi wangu aniamini the way mimi nikimwambia tu.
Mm.
Unajua mimi ingekuwaga ni rahisi sana kama wanawake wangekuwa tu mwanaume akikwambia tu kitu hivi, yani ukiona yuko serious like unaelewa mtu akiwa anaongea ukweli.
Mm.
Akikwambia anakupenda basi take that.
Mm.
Unajua hiyo sio mwanaume, yani sio rahisi mwanaume kuinuka hadi ukamwambia mwanamke unampenda. Siku hizi watoto wa kimjini siku hizi wanapita juu kwa juu bwana, unaona kabisa mwenyewe wanabeba na juu juu tu ile.
Eh, ni ngumu sana. Mm. Mm.
Lakini ukiona mtu ametoka kabisa amekuwa serious, jaribu mtu kufikiria mara mbili.
Mm.
Unajua maisha yenyewe ni mafupi haya.
Okay.
And by the way, nadhani nilipitia changamoto fulani 22 I think kama sikosei, 2022, 22.
Mm. Mm.
Somebody, mtu wangu wa karibu sana alifariki kwa sababu ya mahusiano.
Ndio.
That was bad.
Mm.
Ile pia ilituumiza. Alikuwa ni msanii mwenzangu, alipitia changamoto fulani.
Mm.
Unajua yani vijana.
Poleni sana.
Tunashukuru, lakini mahusiano bwana ni
Eh, ilikuachia funzo gani kwenye hicho kisa cha rafiki yako?
bro. Yani ilinipa kitu yani kitu ambacho ndo nilikuwa nikwambia nilianza kuheshimu red flags ever since.
Mm. Eh.
Baada ya vitu fulani kuwa vinatokea for sure kabisa, yani unajua kitu kisipomkuta mtu wako wa karibu huwezi hata kuamini kwamba hivi kuna mtu anaweza akajitoa kwenye haya maisha kwa sababu ya mahusiano.
Mm.
No, lakini sometimes vitu vinatokea, mtu anakuwa confused, unajua mtu anakuwa huko na mtu wako wa karibu kabisa ndo unajuaga huwaga inatokea hichi kitu.
Mm. Okay.
Mimi nataka kumuuliza swali moja tu.
Eh.
Nataka nikuulize eti Mdanta unaitwa eh?
Yeah.
Mm. Umewahi kumdanganya mpenzi wako uongo fulani mkubwa, lakini lengo lilikuwa tu ni kuokoa mahusiano yenu? Of course uongo, kuna muda ni uongo, kuna muda upo kwa ajili ya kusave.
Yeah, hiyo imewahi kutokea definitely.
Ulimdanganya kitu gani?
Nakumbuka niliwahi kumdanganyaga kama namnunulia nini. Sasa nakumbuka kuna kitu niliwahi kumdanganya namnunulia na nilikuwa siwezi kukiafford kwa kweli.
Mm.
Lakini by the way aliridhika kutokana na, unajua kuna vitu vinakuja kwa wanawake ni fashion yeah.
Mm.
So anakuwa na pressure nacho sana, unajua hata vaa shoes yangu fulani naye atakivaa, unajua hichi kitu kikoi hichi kitu gani, unajua.
Yes, yes. Mm.
Wanakimbizana sana na fashion hizo, unakuwa unakuta sometimes mtu unapitia nyakati ngumu.
Mm.
Kwa hiyo itabidi unaahidi tu vitu ambavyo yani hata nipe siku hizi mbili tatu, hizi siku mbili tatu zinakuwa wiki, ya wiki tatu nne, baadaye atasahau tu, vitu vitakaa sawa, unajua.
Nitakununulia mama. Hizi doti za kanga nitaleta.
Kwamba unamwahidi mpaka anasahau, alafu maisha yanaendelea.
Sasa unajua yani vitu hivi ni vitu vya trend, unajua eh?
Mm.
Fashion na vitu vingine vinakuja kwa trend. So mimi huwa sipendi pia mpenzi wangu aende na pressure ya trend.
Mm.
Okay.
Trend ni mbaya sana ukienda nayo yani.
Mpenzi wako ukiachana naye unatumia muda gani ku move on? Yaani mapenzi yanayokuumiza sana, muda gani unatumia kuwa sawa?
At least mwaka. Kwa experience ndio kuipitia, at least mwaka.
Mwaka. Yaani mwaka kavu kabisa, hamna hizo umesema one night stand na nini.
Yeah, yani mwaka mimi na uwezo nikaubamiza vizuri tu, lakini yeah, sasa hizo stand ukisema hamna, it's like tuseme basi miezi mitatu.
Kuna ndugu yetu juzi alikuja Jumatatu alisema yeye ana miaka 6 na mke wake hajawahi pita sehemu nyingine yoyote zaidi ya kwa mke wake. Wewe uwezo wako mkubwa wa kuvumilia hivyo, yani kwamba ndo nampenda mpenzi wangu huyu huyu, sitatoka sehemu nyingine, unaishia kiasi gani? Yani una uwezo mkubwa wa kuvumilia kiasi gani kuwa na mpenzi mmoja huyu huyu ambaye uko naye?
Kama ana kila kitu ambacho mimi tayari nakihitaji, infinite, mimi niko milele hapo.
Sasa utapata wapi mpenzi mwenye kila kitu ambacho unakihitaji?
It's simple. Unajua kuna vitu vingine unaangalia ambavyo Mungu anatakiwa yani alishampa, alafu kuna vingine wewe mwenyewe unavyohitaji inabidi uvi update kwenda kwenye level ambayo unahitaji.
Mm.
Kwa mfano kama unahitaji nini kwa mpenzi wako? Yaani vile vitu ambavyo unataka uvione ile package yako.
Mimi mpenzi wangu anajua cha kwanza ninachokipenda natakiwa uwe ni uzuri wake.
Mm.
Wa sura au?
Sio tu sura, uzuri yani tunaposema unajua kitu kizuri hakidefiniwi kwa sura tu.
Yeah.
The beauty of things sio tu sura. Mtu anaweza kuwa ana sura tunahisi tunaita sura mbaya lakini ni mzuri. Unajua eh?
Ndio hiyo tunataka kujua.
Mm.
So mimi uzuri wa mwanamke si udefine tu kwa sura yake.
Yeah.
Yaani uzuri wake unaanza kwenye vitu vyote, tabia, muonekano na vitu vingine vyote ambavyo vinajumuisha uzuri wa kitu.
Kingine.
Alafu kingine ambacho nasema na ahadi ambacho nakipenda ni IQ ya mtu. Unajua tunahitaji sasa hivi tuko kwenye dunia ambayo kidogo imeendelea.
Mm.
Kwa ukiwa na mpenzi ambaye kwa mimi hapa kwa vitu ninavyovifanya, mpenzi wangu kidogo akiwa IQ yake iko chini sana atanipa changamoto kidogo, atahisi mimi ni mtu wa kucheat pengine.
Mm. Mm.
Lakini ila kama yeye IQ yake ipo ni kubwa, anaelewa kwamba muziki unafanyaje kazi, shows tunafanyaje hivi na vile, unajua ni kuna vitu anaelewa yuko kwenye muda huu tunaozungumzia yani.
Mm. Ndio.
Ila wengine unajua wako analog still mpaka leo.
Eh.
Uhusiano wao uko more analog. Kwa watu walaumu nao ni sawa kama kwa upande wao inafanya kazi.
Mm.
Ila kwangu mimi nadhani mtu ambaye yupo kisasa zaidi inanisaidia, ambaye anaweza kukeep up na mambo ya mionekano, fashion kidogo.
Mm.
Unajua mimi tayari ni msanii, kwa hiyo naweza nikahitajika niapie na yeye red carpet fulani.
Eh.
Kwa kama yeye sio mtu wa ku keep up na hivi vitu, ataona kama nampeleka kwenye maisha yangu sana.
Ndio.
Na mimi sipendi mtu aone kama namvuta sana kuja kwangu, inabidi yeye mwenyewe interested na baadhi ya vitu.
Mm. Mm.
Okay, sasa hivi una wapenzi wangapi?
Mmoja tu.
Kwa nini mmoja?
Mimi ni mtu wa kucommit, yani ni mtu wa kupenda kitu mtu mmoja tu, yani siwaga sipendagi watu wengi wengi.
Kuna kona kabisa.
Toto huo ni ugomvi huo.
Yani mimi unajua kitu kinacholeta shida.
Ugomvi gani? Alafu wamekataa kumtaja kwa nini? Si leo tulikuwa tunataja wapenzi wetu hapa ndani. Kwa nini atajwe?
Unajua kuna wengine wao wenyewe hawapendi kuwa displayed kwa sababu unajua mpaka tukafika level ya kuwa, kwa sababu sisi bado hatujafika level ya kuwa mke na mume, ila tu tayari ni watu ambao ni wachumba, tuko karibu sana.
Mm, na mume.
Kwa hiyo ule mwezi tuko tuna mwaka wa 3 sasa hivi. Kwa hiyo I know
Mapenzi yenu ya siri yani.
sio siri, wapo watu wetu wa karibu wote wanatufahamu, ila tu yani ina maana yeye sio mtu wa kuja media na kupostiana, labda ukimkuta nimempost labda status sometime, bahati mbaya sana hata status sasa ni kama namuhusisha sana huko.
Mm. Okay. Sinju Mwamba anauliza hizo dread ikitokea penzi limekolea na mpenzi wako hazitaki unakata?
Hapana, mpenzi wangu anaelewa katika masharti ambayo ninayo,
Atufanye basi huyu utaachana naye, alafu kaja tukio limekolea jingine.
Mwingine.
Au yeye mwenyewe tu ameweuka akili bana staki.
Dread ni kitu ambacho kinatoka na kurudi. Kwa sasa hivi tuna uwezo tu wa kuzipunguza na zikarudi tu fine. Unajua mapenzi bwana yanabadilisha vitu sana na yeah, sio kitu ambacho kinaweza kikafanya nikariski kupoteza mahusiano yangu eti kwa sababu na dread that's itakuwa ni uchizi.
So uko tayari kuzikata.
Kwa hiyo nadhani napenda ni kumsikiliza pia mwenzako, unajua. Ukiona vitu vingine vyote mnaenda sawa, hicho tu dread tu inabidi tu ufuate hivyo.
Umfuate vile anavyosema.
Kama tu mambo mengine yeye amekusikiliza wewe, kwa nini wewe labda ulimwambia acha kunywa pombe, acha kwenda sijui klabu, kaa tu nyumbani hivi, amekusikiliza, kwa nini wewe hilo ni gumu sana kulisikiliza?
Ndio.
Si, ni easy, mimi naweza tu nikanyoa iwapo tu itatokea mazingira hayo, japo ni ngumu sana.
Kwa hiyo huyo mpenzi wako wa miaka 3 umesema? Sasa hivi kesho anaamka tu hapo ghafla, bwana Mdanta, mimi nimefika mwisho bwana, tuachane. Unachukua hatua gani ya kwanza?
Cha kwanza mimi unajua sio mtu wa kupanic. Ananifahamu mimi, mpenzi wangu anaelewa, anapenda sana tuzungumze chochote kile kinachotokea, na nimemfanya kuwa ni mtu ambaye yuko free na mimi, ni rafiki yangu cha kwanza. Kwa hiyo ana uwezo wa kuwa huru kuongea kama anamboa kwenye kitu fulani, nimekuwa nabadilika kwenye jambo. Unajua sisi tunaweza usijijue kwamba kuna somewhere unaanza kuyumba.
Yeah.
Kwa mimi najaribugi kumweka huru. Unajua mweke mwanamke wako huru akujue, kwa sababu yule ndo mtu ambaye unashare naye vitu vingi sana ambavyo ushare na watu. Umeona? Yule ndo anakupikia, unakula, anakuwekea maji, unaoga. Kwa hiyo like mwambie vile vitu ambavyo huwa kuna muda unashindwa kuviongea na washikaji zako wa karibu. Kuna vitu tunashindwa kushare. Unajua kuna muda mwanaume anatamani hata utoe chozi, lakini unahitaji mtu wa kumwamini. Unaelewa hiyo? Yaani unahitaji mtu unayemwamini kiasi cha kutosha.
Yes, yeah.
Sio tu kwamba eti tu nitakurupuka nitajikuta tu na hisia zangu, na uchungu fulani na tatizo, nitalia kwenye kifua cha mwanamke hivi. Sio rahisi.
Okay.
Nitapigana lisitoke hilo chozi, ila kama nampenda it's easy bro. Yaani nikitokea na hisia ya kulia nitalia hata ataniona tu.
Mahusiano sasa hivi yanafeli sana hapo. Unafikiri ni kwa nini watu wanashindwa kuwa na hiyo open space kati yao? Yaani mpenzi wangu mimi bwana umenikera leo, show mbovu na kuchana. Chakula kibaya na kuchana. Umechelewa kurudi, this is not right. Kwa nini watu hawana ile tabia kuwa na open conversation pindi kunakuwa kuna shida au hata wanapokuwa wanataka kupanga jambo?
Nafikiria unajua lately ulipokuwa umesema swala la mitandao, nalo limekuwa lina influence mbaya sometimes kwa sababu unakuta kuna watu yani wameshakuwa wanawamezesha watu hawa ma teenagers hawa wanaokuwa hawa watu wa miaka wanakuwa kwenye mahusiano mapya, yanakuja yana rise, wanatoka.
Gen Z,
Unajua ukiwa unatoka shule unaamini mahusiano yani yanakuwa yako vizuri sana, yani pure, unapenda kabisa, unapenda.
yeah.
Sasa wanakuja kuaminishwa na mitaa huku kwamba hamna mahusiano wala mapenzi ya kweli hayapo. Yani unakuta wanakutana na vitu vingi mtandaoni, watu unajua ambao wametendwa wanageuza ni silaha kuaminisha wengine kwamba haiwezekani hiki. Kwa hiyo mtu anapokutana na mtu inamchukua muda mrefu sana kuwa na muwazi, yani akaongea sasa uhalisia. Nyingi zinakuwa drama, michezo, mpaka mkafikia point mnaongea sasa actually reality iliyoko kwamba bwana ehe hivi na 3 4, uhalisia inakuwa inachukua time sana.
Yeah. 1 2 3. Okay.
Lakini mkiweza kufika hiyo point, niamini mimi hamwezi mkaachana kirahisi. Yaani ni ngumu kuachana kirahisi.
Sawa sawa. Sisi tunakabiliana vipi na tatizo la afya ya akili? Wewe na mpenzi wako, wewe mwenyewe pia.
Cha kwanza ndo nilisema tunaongea sana. Mimi na yeye more like tunatumia, tunaweza tukatumia hata masaa kadhaa kuongea. Tunaongea, tunafunguka, like si tu kuhusu sisi, pia kuhusu mambo mengine. Namuelezea vitu ambavyo vimenikuta kihisia vinaniumiza, kwamba pengine kuna mshikaji wangu leo amenifanyia hivi sijapenda, nilikuwa nimeliweka dukuduku linaniumiza kichwani.
Yeah.
Namwambia bwana, yule jamaa bwana mimi nishamsaidia hapa na pale, amekuja kunifanyia hivi hivi na vile. Unajua, unamwambia ukweli kwa sababu unajua hichi kitu ukikitoa kwenye kifua umetibiwa, ni ya kutibu akili yako.
Unakuwa free.
Share na mtu, hiyo ni moja ya key. Ndio maana nikasema kuna huyo jamaa wangu ilimkuta situation alikosa mtu wa
Kushare naye.
mwisho wake tu watu waliona tu status is like anaposti tu mniombee, and then story kwamba jamaa alichukua kamba.
Yeah. Twenzetu.
Unajua yani like alikosa mtu wa kushare naye ukweli ule kwamba bwana hivi inakuwa hivi inakuwa hivi nina shida hii na hii.
Yeah. Okay.
Kwa kama pia tatizo ni una matatizo na mpenzi wako, ina maana unahitaji kujifunza, unahitaji rafiki.
Nje na mpenzi wako. Ina maana kama una rafiki yako, usiwe tu na rafiki fake sasa.
Yeah.
Unajua ukija section ya urafiki watu pia siku hizi wana define nadhani tofauti, wakikuta tu mmekaa vijiweni mkipeana tano ndio rafiki.
Mm. Mm.
Hapana, unahitaji rafiki. Rafiki ni mtu ambaye yani unajua yani ana sifa yake, anatakiwa ujifunze sifa ya rafiki anakuwa vipi vipi.
Mm.
Unajua siwezi mimi kuwa na rafiki yangu ambaye yani siwezi nikategemea atanisaidia popote.
Mm.
Au mimi yeye hawezi akategemea nitamsaidia popote. Yaani hiyo huo sio urafiki. Nahitaji uwe na rafiki ambaye actually na shida ya msaada wa ushauri ananipa.
Okay.
Na shida maybe sometime nakwama kifedha, anaweza akanisaidia akaniazima pesa.
Mm. Ndio.
Ni najua ni rafiki yangu lakini naheshimu kwamba amenipa pesa yake na pia nitampa pesa yake.
Mm.
Ila unajua ni urafiki ambao ni ule wenye nyama na damu, sio tu urafiki tu bla bla mnakutana vijiweni, yo yo, hamna, ule sio urafiki, ule ni ushikaji tuseme.
Mm. Blow blow nini? Eh. Okay.
Urafiki una vitu vya ndani kidogo, mtu anajua mambo yako fulani hivi ambao kuna watu pia na wengine hawayajui.
Mm. Yeah.
Japo naye ana limit yake.
Mm.
Unajua Ana limit lakini anavijua vingine ambavyo kuna watu hao wengine unaona nao hata mnapeana tano hawajui, wanaona unacheka tu.
Mm. Hawajui. Okay.
Mtu tu kauliza umeoa ama una watoto wangapi?
Mimi bado sijaoa, sina watoto.
Mpenzi wako ukai naye?
Hapana, sikai naye, it's not proper. Unajua kwetu Wabena huku haikai sawa ukiwa unaishi na mpenzi wako hamjaoana.
Mm.
Ila tunaonana muda mwingi, anaweza akaspend some time, anaweza akaja nyumbani pale akaspend week, sijui siku tatu, ila kwa ruksa maalum, hawezi tu akatoka tu from nowhere.
Ah. Ni kitu gani ambacho wazee wa zamani walikuwa wanakifanya ama kipo kwenye mila na desturi unakipenda sana sasa hivi kiwepo, hasa ambacho kinahusiana na mambo haya, mahusiano, ndoa na vitu kama hivi?
Kwa sababu napenda sana urudishe utaratibu wa wazee wetu kufuatilia familia za mtu unayekwenda kumuoa kabla ya lolote kutokea.
Mhm.
Hili lingesaidia sana.
Kwa nini?
Kumekuwa na changamoto sana. Unajua wazee wa zamani walikuwa wana kwa mfano unataka mtu kuoa.
Mm.
Unaposema unaenda kuoa sehemu fulani, wanatakiwa wachunguze kwanza ule mtiririko wa ule ukoo.
Mm.
Unajua kuna matatizo mengine yanatokea kwenye ukoo, kuna ukoo wanakuwa na ugonjwa labda wa kiukoo.
Mm.
Lazima tufuatilie tujue rekodi.
Mm.
Unakuta mna rekodi ya kuwa na vilema hapa na pale.
Mm.
Yaani uzao wenye matatizo fulani, labda wazee walikuwa wanajaribu kupunguza hii njia kwa kufuatiliana zaidi, kujua kama kwenye familia kuna tatizo kwenye familia yenu ina run, mtaepukana vipi na hii situation, au maybe hata tabia tu za familia fulani huko huko familia zao huwezi jua.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Lakini siku hizi unakutana tu na mwanamke juu kwa juu huku mjini, haujui ukoo wake, rekodi yake, hujui kumbe kwao wezi.
Yeah. Mm. Mm.
Mara umekuwa na mwanao anakuwa mdokozi, unashangaa.
Mtu wapi tabia hizo?
Kwa hiyo sometimes unajua kuna vitu vinakimbia kwenye damu za watu. Kwa hiyo ile napenda sana ile ule utaratibu.
Eh.
Zamani ilikuwa lazima watu warudi kwenu kwanza, wanafuatilia familia labda ya binti, rekodi yao vipi, mama yake ilikuwaje hivi na hivi, wanarudi nyuma kidogo, yani ya time.
Mm. Yeah.
Wakishapata confirmation kwamba jamani ule ni ukoo safi kabisa, hauna tatizo, uzao wao hauna shida.
Mm.
Unajua watu wazee zamani walikuwa wanataka watoto wa uhakika. Mtu anajua hata watoto 10 anakuwa nao.
Mm. Sawa. TZ Mdanta kutoka Wadanta, si ndio bwana?
Yeah. Yeah.
Time imekata. Watu wanaotaka kufanya kazi na wewe wanakupataje? Watu wanaotaka kusikiza kazi zako wanazipata wapi? Lakini pia utupe neno sisi vijana kwenye yote tuliyozungumza kuhusiana na mahusiano. Yaani hapa sasa ndo uwanja wako huu, kama dakika 2 fulani hivi.
Okay. Kwa mimi mtu ambaye hajawahi kufuatilia kazi zangu kabisa anaweza akaanza tu, na popote pale ambapo yeye anaingiaga kutafuta nyimbo, maybe iwe ni Spotify, Boomplay, YouTube, ingia tu andika TZ Mdanta.
Mm. Mm.
Ukiandika T yenye double E na Z yenye double E, andika Mdanta, utakuwa umeandika TZ Mdanta.
Mm.
Kwa ukiandika tu hivyo utakutana na kazi zangu zote popote pale, yani kwenye mtandao wowote ambao unahusika na muziki.
Mm. Mm.